Ujumbe wangu wa leo niwaambie kwamba maisha ni kuchagua, na ukikosea kuchagua umekosea maisha. Huo ndio ujumbe ambao nataka leo tutoke nao. Maisha ni kuchagua, ukikosea kuchagua umekosea maisha. Kikanuni, hata unapokwenda kuchukua bidhaa, kama kununua bidhaa, basi lazima uchague kilichokuwa bora. Ukichagua kisichokuwa bora, basi baadaye unakwenda kugharamika. Kwa hivyo kama maisha ni kuchagua, basi tujitahidi kuchagua kilichokuwa bora, kwa sababu ukikosea kuchagua ndio umekosea maisha. Ndugu zanguni, kwenye ujumbe huu tunautoa wapi? Ndani ya kipindi hiki tunatambua kuna kisa maarufu sana kinachomuhusu Nabii Allah Ibrahim na mtoto wake Ismail, ambapo yeye aliota ndoto ambayo alikuwa akiashiriwa amchinje mtoto wake. Nabii Allah Ibrahim, ndoto ile baada ya kuiota, alipoamka asubuhi akaenda kwa mwanawe. Mwanawe anamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, ewe mtoto wangu kipenzi, mimi bwana kihakika nimeota usiku huu wa kuamkia leo kwamba mimi na kuchinja wewe. Hebu na wewe kaa utazame, unaonaje jambo hili, linafaa nilitekeleze au niliache? Kana kwamba anamtaka ushauri fulani. Fanzur madha tara, we tazama jambo hili unalionaje mwanangu? Mtoto alijibu akasema, ya abati faal ma tu'maru satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba usiwe na shaka katika hilo, we fanya kwenye hilo uliloamrishwa ambalo umeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi mtoto wako utanikuta katika wenye kusubiri kwenye hilo, sina shaka. Baba akapata moyo, da, sasa kumbe kuna uwepesi namna ya kulitekeleza jambo hili. Basi baba mtu katika kwenda kulitekeleza lile, aliingia ndani akachukua kisu, akachukua na kamba ya kwenda kumfunga wakati anamchinja, basi asipate naye tabu, kwa sababu inawezekana akawa amekubali, lakini kisu kinauma, hawezi akawa anachinjwa mwenyewe amekaa tu ametulia tu kama vile linalokatwa ni jiwe au gogo au jiti. Hapana, lazima maumivu yale atakayosikia ataleta tabu katika kufurukuta huku na hapa na pale. Kwa hiyo akachukua kamba ili akamfunge asipate shida kuhangaika naye wakati wa maumivu ya kisu. Wakati amebeba vile vitu anapita pale nyumbani kwake kutoka ndani kuelekea huko sehemu nyingine. Mama anaona ile hali, lakini hajui kinakwenda kufanyika kitu gani na ana jambo gani. Kamchukua mtoto wake Ibrahim, hajamuaga mkewe ambaye ni mama watoto, kwa sababu aliona kwamba lau nitatoa taarifa kumuaga huyu, inawezekana kutokana na hali ya moyo wa kwake kama mwanamke anaweza akanifelisha kwenye tukio hili. Kwa hiyo alijadiliana mjadala baina yake yeye na mwanawe tu, yule mama hakumshirikisha asije akafelisha jambo. Wakati wanakwenda alimtanguliza mtoto wake mbele. Hapo ndipo alipotokea Ibilisi, ashaitani lain. Alipotokea Ibilisi, alichokifanya akawa anamshawishi huyu Ibrahimu, pia wewe hebu mtazame, muangalie vizuri mtoto wako, unamuona vizuri huyu mwanao, mashallah, ukitazama umbile lake ni zuri, anaonekana atakuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yako huko baadaye. Sasa naona unakwenda kufanya tukio moja baya sana, kwenda kumchinja, kumpoteza mtoto kama huyo. Ili tukio si zuri kwako, litakugharimu sana. Na kwa nini sasa ufanye hivyo? Basi Nabii Allah Ibrahim alichojibu akasema, umirtu bidhalika, na kwenda kufanya hilo kwa sababu nimeamrishwa kufanya hivyo. Hiyo ndio sababu kuu.
Sio nakwenda kufanya hivyo kwa sababu namchukia mwanangu. Nakwenda kufanya hivyo kwa sababu nimeamrishwa. Shika hilo neno, kwa sababu nimeamrishwa. Sasa Ibilisi akaona huyu mwamba huyu kwa hali hii hapa nishafeli, siwezi nikamshawishi jambo lolote akanielewa, sababu kashalishika lile jambo la Mungu. Alichokifanya akaachana nayo, basi haina shida, wewe nenda bwana. Mbio akaenda kwa mama mtu sasa, mama yake Ismail, mke wa Nabii Allah Ibrahim. Alipofika akamwambia, mama, unaonekana umetulia, una wasiwasi, unaendelea na harakati zako. Hivi unajua kwamba baba watoto wako ametoka na mtoto wako kwa lengo la kwenda kumchinja? Mama akashtuka, kumchinja? Wewe uliona wapi baba akawa na ujasiri katika kumchinja mtoto wake? Uliona wapi jambo hilo? La takdhibu alayya, hacha kuniongopea bwana. Kaambia sasa nikupe tu angalau dira ili upate kuona kwamba hili nalokueleza ni la kweli au si la kweli. Nasema min ajli dhalika akhadha alhabla wasikina. Hivi wewe hujamuona hapo wakati anatoka ndani ameshika kisu na upande mmoja ameshika kamba, hujamuona? Ile inaashiria ile kamba ya kwa ajili ya kwenda kumfunga na kile kisu kwa ajili ya kwenda kumchinja. Sasa mama akauliza, li ayi shay'in yadhbahuhu, haya, kwa nini anakwenda kumchinja huyo mtoto? Kilichomsukuma kwenda kumchinja ni kipi? Kwa sababu wewe ndio ulioniletea udaku, inawezekana kuna mengi unayajua. Niambie sababu ya kwenda kumchinja ni ipi? Ibilisi akasema yazumu annahu amarahu rabbuhu bidhalika, eti madai yake anadai kwamba yeye Mola wake ndo amemuamrisha akafanye hilo. Sema kama kaamrishwa hivyo basi manabii siku zote huwa hawatekelezi jambo la batili na wala hawaamrishi kwenye jambo la batili. Kwa hivyo hilo anayokwenda kulitekeleza ni haki yake, haina shida. Na akasema maneno, mimi binafsi ningeweza kujitolea roho yangu kama angeamrishwa huyo Nabii Allah Ibrahim anichinje mimi, nilikuwa niko tayari kulibeba hilo na nikachinjwe. Wa kaifa waladi, vipi kuhusu mtoto? Si nitapata hata mwingine tu, wacha akamchinje, kwa kuwa anakwenda kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitapata mwingine. Mama alipata ujasiri na kutoa majibu hayo. Mwamba alipofeli akaona bado nimebakisha hatua moja ya kumalizia. Ipi? Niende kwa mtoto mwenyewe. Mbio akamwahi Nabii Allah Ismail. Kumbuka ni mdogo, yasemekana kuna kauli mbili, ima ana umri wa miaka 7 au umri wa miaka 13, kati ya miaka hiyo. Alipofika akamwambia, wewe hivi unacheza hapo ulipo, unafurahi, lakini unajua unachokwenda kufanywa huko na baba yako? Vya sijui. Kwenda kufanyaje? Anakwenda kukuchinja. Iko kisu alichokishika kwa ajili ya kukuchinja wewe, hiyo kamba anakwenda kukufunga ili usilete tabu. Akamwambia na yeye swali lake lile lile, anakwenda kunichinja kisa nini? Yazumu annahu amarahu rabbuhu bidhalika, madai yake anadai eti kwamba yeye ameamrishwa na Mola wake. Kaambia kama kaamrishwa na Mola wake, ishie hapo hapo, na mimi niko tayari kutekeleza hilo. Mwamba akataka kuongeza maneno, anasema hii ndio hatua ya mwisho, nikifeli hapa tu tayari hawa wanafanikiwa hawa, nikifeli hapa tu. Alipotaka kuongeza maneno ya ziada, kwa kuwa yule ni dogo, akaona ngoja nimalizane naye, akainama chini, akaokota mjiwe, akamtandika nao mjiwe wa jicho, jicho pale pale moja hana, likapujuka pale pale. Ibilisi alipoona hivyo, isiwe nongwa, mbio. Na hapo eneo hilo ndio linaitwa Jamarati. Wale wa mahujaji wanaokwenda kuhiji mahala hapo lazima wafike na warushe mawe kwenye eneo hilo. Mawe hayo ni kwa lengo la kumfukuza shetani na kutekeleza sunna ile ambayo Nabii Allah Ismaili aliifanya. Mahujaji waliowahi kwenda hija wanajua Kwamba ipo sehemu hiyo na wanafanya tukio hilo. Sasa hapa sasa ndo tunapata ile maisha ni kuchagua. Sasa chaguo, jitahidi kuchagua kilichokuwa bora, kwa sababu ukikosea kuchagua ndio umekosea maisha. Nabii Allah Ibrahim, mkewe na mtoto wake au mtoto wao, wote walichagua kwamba sisi tubaki na lile jambo la Mungu, tuachane na huyu jamaa anataka kutufilisha kwenye lile jambo. Mungu amesema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Kanuni ya mazingira ya sheitani, ye siku zote anakuwa ni adui, na Mungu ametoa dira ya kwamba na sisi tuendelee kumweka kwenye nafasi hiyo hiyo ya uadui. Kwenye maisha unaweza ukawa na marafiki na maadui. Ukitaka ufanikiwe, basi wale maadui waweke kwenye nafasi ile ile ya uadui kwamba hawa ni maadui, na wale marafiki waweke kwenye nafasi ile ile kwamba hawa ni marafiki. Usichanganye, yani usimfanye yule adui ukamfanya rafiki na rafiki ukamfanya adui, utafeli, kwa sababu adui siku zote anataka wewe uharibikiwe. Sasa ukimsogeza karibu tu, basi kivyo vyote atakuharibia mipango yako. Na rafiki wa kweli anataka mafanikio yako, na anakapokuona unapelekea kwenda kudondoka, basi anakushika mkono ili kukuinua. Lakini adui akikuona unakwenda kudondoka, ndo anakusukuma ili uanguke zaidi. Kwa hiyo kila kitu kiweke katika nafasi yake, jitahidi kuchagua kilichokuwa bora, na kila kimoja ukifanye kwamba kinakaa wapi, hiki kinastahili kukaa hapa na hiki kinastahili kukaa hapa. Maisha ni kuchagua. Ukikosea kuchagua umekosea maisha. Huu ndio ujumbe wangu mimi wa leo. Leo hii tutaamua tunachagua nini. Tunachagua tukamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku tukufu kama ya leo, au tunachagua tukae na Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo ili kutengeneza mazuri ambayo yatatuletea natija kwenye maisha yetu ya duniani na maisha ya akhera. Maisha ni kuchagua, ukikosea kuchagua umekosea maisha. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atuwezeshe tutafute machaguo yaliyokuwa bora ili tuweze kunufaika na machaguo yetu hayo, na Mungu atuepushe kuchagua visivyokuwa bora ambavyo vinaweza vikatufelisha katika maisha yetu.